Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Baba Diamond bwana, design kama mbona anatumika ndugu yangu.
Unajua mimi mwenyewe ndo nimekuja kugundua zile walizokuwa wanasema kwamba Diamond alikuwa ashaye kumzuia kwamba usio unafanya nini interview, kwa sababu wale watu wanakutumia, alafu unajikuta unaongea vitu vingi sana ambavyo vingine vinaweza vikamkera Diamond, vikamkera Mama Diamond pia na watu wengine wa karibu. Unajua sasa ndo nahisi ndilikuwa ndo maana yao kina Diamond walikuwa wanamzuia kwamba mzee usifanye usiongeongee sana, hata kama unaongea basi wamekukuta ukaongea basi ongea vitu hata vichache tu kwamba mimi sina muda wa kuongea, unaondoka.
Usiongeongee sana. Mengi sana.
Sina muda wa kuongea, salama vipi mzee, fresh na kuona upo, unaondoka zako. Sasa mzee kumbe sometimes labda anakuwa hajui lengo la mtu. Unajua siku hizi nakwambia biashara zipo kwa watu. Ukimtumia mtu unapata kitu. Umeona? Kwa sababu mzee labda anakuta hajui kitu chochote. Yaani mzee anaweza kawa labda hata unafika tu, mzee vipi? Yapo ya soda hapa, kule 5,000 yapo. Chap nini, akaanza kupigania story pale, afu mtu hujui kumbe kaja kwa lengo gani. Anakupa 5,000 pia ya soda, sasa mnaanza kupigania story, vipi mzee kuhusiana na hii inakuwaje?
Kwa kuna mambo mengine ambayo ni ya kuzungumza, mambo mengine ambayo sio ya kuzungumza.
Yeah.
Sasa kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Baba Diamond eti karudi tena kwa Alikiba bwana.
Kabisa. Sasa hapo ndo unajua, hapo ndo mimi ndo nimeshtuka. Yaani baada ya kuona hiyo video nikasema sasa mzee mbona tena ghafla hivi? Yaani kwamba unaanza, yani tuseme kwa sababu tunafahamu kwa alikuwa yani yeye mwenyewe alikuwa anajua.
Unaanza kumpa support mtu ambaye alikuwa anachukizana na mtoto wako.
Kwa sababu kuna interview moja shaye kuulizwa vipi unazungumzaje kuhusiana na hii beef ambayo inaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diamond, si na Harmonize kaongezeka, asemaje? Anasema kila mtu anacheza acheze kwenye nafasi yake. Unaona kila mtu ana nafasi yake.
Yep.
Alikiba ana nafasi yake, Harmonize pia ana nafasi yake. Kwa hiyo hili beef alikuwa analifahamu. Mimi na mimi toka zamani, kwa sababu mziki kuna watu ambao wamemjua Diamond, wamemjua Alikiba, watoto wengine vijana wanakuwa wanakuta hili beef lipo kwamba Alikiba na Diamond waga wapatani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hata mzee pia alikuwa anafahamu. Sasa kitendo cha kumuona leo anasikiliza ngoma ya Alikiba sio mbaya kusikiliza ngoma, lakini sasa watu wanaanza kujiuliza kwa kipindi hiki.
Na kwamba kwa nini asikilize kwa sasa hivi? Na namsifia sana Alikiba, muziki wako uko fresh sana, endelea kaza buti wewe nani wewe nani.
Na mimi nimekataliwa.
Unajua zile. Sasa hicho kitu kwa kweli watu wengi hawajakipenda, au sio?
Ya kabisa.
Sasa tuangalie hapo kwanza video hiyo.
Mwanangu umenikula sana na ujumbe, nimekubali kweli, lakini right, nimeongea kweli, 100% nimekubali. Shida lakini ongea ongea, wajue nimekuelewa mwanangu.
Sana hii nyimbo nimelia.
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana.
Sasa kama ambavyo umetoka kutazama, unajua kabisa kwamba huyu mzee bwana, kuna watu ambao wanamfuata wanamwambia bwana mzee, ongea hivi na hivi na hivi na hivi.
Wanampanga, wanamkaribisha hata maneno.
Wanampanga, wanamkalisha. Sasa kile kitu kinakuwa ni kibaya, sawa?
Kweli.
Kwa sababu hii hapo hivi mzee namharibia. Kwa sababu right kama ingeonekana ni mtu ambaye ana hekima sana, right kama angekaa
Angekaa kimya. Yaani haya mambo hata siyaongelee kabisa, ni kwa sababu nimeshafunga mjadala sasa hivi, tuendelea na mishe zangu, sitaki tena kujihusisha na mambo ya mabifu, si Diamond kafanya nini, Diamond kaenda wapi karudi, anakaa kimya kabisa. Hii ingekuwa vizuri zaidi, lakini sasa hivi tu juzi, yani issue bado haijaisha.
Anakaa kimya.
Alafu inakuja kuonekana Kwamba mimi nipo, yani nipo tayari ameshakuwa kwa Alikiba. Ni sawa, labda huenda kweli toka zamani anamshabikia Alikiba, ila ilikuwa ni siri yake kwamba mimi Alikiba simfuatilie kwa sababu ya Mondi. Labda ilikuwa ni siri yake anamfuatilia. Sasa ameamua kujiweka live, anaanza kusema kwamba Alikiba na mimi nimeumizwa nini, simtegemei mtu asihivi na namwamini Mungu, fanya kazi kwa bidii utafika mbali zaidi. Umeona?
Kweli.
Ni maneno fulani ya busara akaongea, huenda anaweza kuwa anaongea kumaanisha, anamaanisha kweli kutoka moyoni, au anatumika kwa watu kwamba fanya hivi, ongea hiki na hiki na hiki.
Au anatumika. Huyu hapa anasema kwamba mimi nafikiria huyu mzee ingekuwa ni busara sana. Angekaa kimya, angetulia kabisa.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba milioni 200. Milioni 200 asilimia sahihi kabisa. Anapelekeshwa sana na maadui wa Simba. Angetulia sana huyo mzee. Kwa sababu kwamba atulie vipi wakati hali anayopitia ni ngumu sana, na isitoshe kila mtu ana uwezo wake wa kuzuia hisia, kwamba na isitoshe kila mtu ana uwezo binafsi wa kuzuia hisia. Sasa fanyeje jamani kama yeye hawezi kujikaza kwa anachopitia? Kwa sababu kwamba mimi naona atulie tu, atulie, aendelee na mambo yake, asifanye chochote kile, amwachie Mungu vyote. Kwa sababu kwamba kabisa watu wanaanza kumtumia kwa maslahi yao binafsi. Ingekuwa vyema mzee wa watu asingekubali, angeendelea tu na maisha zake. Kwa sababu kwamba ubaya ni kwamba hata ukitulia hawatamsaidia, hata akitulia hawatamsaidia kwa chochote. Yaani ni kama vile kujipendekeza tu, yeye tayari hatakiwi. Kwa hiyo mwacheni endelee na maisha yake.
Okay.
Kwamba ubaya ni kwamba eti hata hawezi kusaidiwa na kitu chochote.
Hata akisema tulie, maanake watu washaamua na yeye atakitulia. Lakini hapo akitulia inaonekana busara zaidi kwamba mzee aliambiwa hivi lakini aliyapotezea na akakaa kimya akaendelea na mishe zake. Lakini ukionekana hivi basi unajua kwamba mzee sometimes, unajua watu wengine wanaweza katafasiri anaenda kwenda kweli mzee ana matatizo yake huyu. Mbona si vitu anakuwa tena mtu wa mitandao anaanza kufanya hiki na hiki na hiki kwa sababu mzee labda ana matatizo yake.
Kwa sababu kwamba jamani, huyu mzee na yeye angetulia tu, akae kimya kwanza, maana anahangaika hangaika mno. Yeye kama akapenda huo mziki wa King Kiba singeusikiliza, sangesikiliza tu kimya kimya nyumbani kwake. Na nyie waambie acheni kumchochea. Yaani hapo Mwijaku roho yake kwatu, sijui anafaidika na nini sasa. Hebu mwacheni, hebu achaneni nayo mambo jamani. Kila familia ina mitihani yake. Sio vizuri kushupalia mambo ya watu. Anasema kuna vitu vya kuviangalia na kuviacha. Kwa sababu kwamba watazidi kumharibia binadamu. Sisi ni wanafiki mno. Kwa sababu kwamba milioni 5 si ni 200,000 tu kwetu Kenya. Kama wewe babako ungeji kwamba kama wewe kwamba sasa kwamba kama wewe babako ungejigamba kumpa milioni 5 kulingana na uwezo wako, kulingana na uwezo wa Mondi kweli. Anasema kwamba jamani, kuna mambo mengine wacha tu ninyamaze. So hapa analalamika kwamba mzee alisema kwamba pesa yake kubwa ambayo ameshapewa na Diamond ni milioni 5.
Angalia ile pesa milioni 5.
Sasa hapa anasema kwamba babako mzazi kabisa unaweza kujigamba kwamba mimi ni babangu namsaidiaga sana milioni 5.
Shamba milioni 5.
Sasa hiyo tena kile nyingi ndugu yangu.
Ni pesa nyingi sana. Mbona kawaida nyingi sana ile, kwa sababu wazazi tena mzazi waga anashukuru hata kwa kidogo. Hata kumpa shilingi 20,000 anashukuru sana, anasema sasa nashukuru sana mwanangu ananisaidia ananikumbuka.
Huyu hapa anasema kwamba hawamsaidii, najua hilo swala. Anajua kwamba hawamsaidii, najua hilo. Wala sikupinge kaka, upo sahihi kabisa. Najua unaambiwa adui mpende. Kwamba najua unaambiwa adui mpende. Sasa yeye angetumia hekima bila kujali matokeo na amwachie Mungu, wala asifanye chochote cha kushawishiwa ampige Nasibu. Angetulia kabisa walai. Na kusema kwamba nina imani atarudi nyuma, Mungu atampa fahamu ya kuelewa na kurudi kwa mzee wake, Mzee Abdul. Sasa hivyo wanavyofanya ni hatari sana kwa jamii, inamchochea ili aweze kujaribia ya mbeleni. Kwa sababu kwamba Mwijaku kusema ukweli tu, unaipenda mno hii familia ya Chibu. Sema kwamba sema wenyewe hawajakupa nafasi.
Okay.
Mwingine kwamba baba wa watu wanamtumia vibaya kwa manufaa yao binafsi. Hii ni dhambi sana jamani, sio vizuri kabisa. Hata kama ana shida msimfanyie hivyo. Hii video inaonyesha dhahiri ameombwa afanye hivyo. Jamani tuheshimuni wazazi.
Watu wengi wameliona hilo, wameliona na wameshtukia mchezo.
Kwamba ananali Anatumika.
Anatumika, yani kuna watu ambao unakuta hata labda tuongee labda ni huenda ni timu kweli, ile timu ya upande wa pili wamemwambia sasa mzee fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nakwambia sasa hivi usije ukashangaa anaanza kuwapia kwenye video za watu. Watu yani ndio hivyo. Kwa mfano usema Anamweka mzee yule.
Mtu anatoa ngoma ya majonzi anamweka.
Usije ukashangaa hata kama ile ngoma ya nani Harmonize si bado haijatoka video. Unashangaa na yenyewe yumo mzee. Yani mambo haya changamoto sana.
Tayari.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.